GSM Nabi wafanya kikao kizito. Taarifa kutoka katika kambi ya Yanga iliyopo Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam zinasema kwamba jana Jumatano benchi la ufundi la timu hiyo likiongozwa na kocha mkuu Nasreddine Nabi lilifanya kikao kizito na wadhamini wao kampuni ya GSM. Kikao hicho kilikuwa maalum kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali kuhusu timu hiyo kuelekea mwisho wa msimu huu. Miongoni mwa walioyajadili ni ushiriki wao katika Ligi Kuu Bara na kombe la shirikisho Azam Sports, ambapo anataka kote kubeba ubingwa, pia usajili kwa ajili ya msimu ujao. Chanzo chetu kutoka kambi ya Yanga kimeliambia Sport Extra kwamba na nukuu, uongozi wa wadhamini wa timu yetu kampuni ya GSM ulikutana na benchi la ufundi wakiongozwa na kocha mkuu Nasreddine Nabi kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ya timu, haswa mwenendo wa ligi kuu, lakini pia michuano ya kombe la shirikisho la Azam, pia kwa ajili ya usajili wa dirisha kubwa kwa ajili ya kuboresha kikosi kuelekea michuano ya kimataifa msimu ujao. Ni vitu muhimu kwa timu kufanya mipango mapema ili kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa na kuandaliwa mapema. Akizungumzia maandalizi ya michezo ijayo, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alisema kwamba nanukuu, kwa sasa timu ipo katika maandalizi kuhakikisha tunafanya vyema. Matokeo ya michezo iliyopita hayakuwa mazuri, lakini kwa sasa tunajikita kuhakikisha tunapata matokeo mazuri, alisema Hassan Bumbuli.